Moving on to other news, water levels in the country have gone down and rivers dried as a result of climate change. Experts say this will not change unless mitigation measures are put in place to ensure water catchment areas are protected and the need to regulate abstraction of water for farming. According to Meru Water and Sewerage Company chairperson Dr. Moria Mugambi, the water levels in their intakes have gone down drastically, and this has become a big challenge for them to supply water to the Meru residents. It is in this regard that all stakeholders have come together and organized a symposium next week at the Kenya Methodist University to discuss the mitigation measures required to restore the water levels and conserve the environment.
Lakini shida ingine kubwa ni hii, huu mmea unamea kwa maji, na huu mmea uko na sababu zake. Imekuwa hivi ni kwa sababu ya hali ya hewa kubadilika. Ile joto kidogo imeongezeka, inafanya hii mmea imee sana, alafu upungufu wa maji yenyewe, kwa vile mmea mwenyewe kukiwa na maji mingi ikipita kwa wia juu inapunguza. Lakini kwa sasa vile maji haipiti kwa wia, hiyo mmea inakaa, maji inakaa stationary, na hivyo inafanya huu mmea unakuwa haraka sana.
Takuwa na wageni kutoka North Rift, South Rift na other part of the country. Tutakuja kuangalia hii mambo tunasema ya climate change, tuone vile tunatashirikiana na watu wetu the stakeholders wa Meru kusaidia tuseme forester na hata hao watu wengine washikadau wengine wote wale wako within the riparian, the water systems, the catchment area ya yetu ya Meru, vile tutaweza kuwasaidia kumaliza hii shida tuko nayo.
Time for us to take our first commercial break right here at Weekend at 1. Thank you so much for your company, but don't go too far. We still have plenty more coming up in a bit. Stay with us.